Leo kama kawaida nakwenda kuwaletea movie kali kabisa inayokwenda kwa jina la Money Heist 2017. Filamu hii ina maunyama fulani hivi ambayo sio ya kukosa kabisa. Twende na mimi unisikilize uone maunyama gani ambayo nakwambia yapo. Filamu hii inaanza kwa kumuonyesha msichana mmoja ambaye anaamka aliposikia tu ving'ora vinalia kwenye TV. Vilimkumbusha juu ya kifo cha mpenzi wake aliyeuliwa na maaskari. Picha zake ziko kila kona, anatafutwa, anajificha tu, lakini bado ana kazi moja ya kumalizia. Alimpigia mama yake na kumwambia aende nje. Hapo hajui kama polisi wanamfuatilia kila anachofanya. Sasa kabla tu ya kwenda kuangukia kwenye mtego wa mapolisi, kuna gari ilifika na kusogea alipokuwa. Dereva alimwambia kuwa anasubiriwa kwa hamu sana na akamwonyesha picha kuwa tayari maaskari wameizunguka nyumba. Alimwalika kwenye kikundi chake cha wezi na anatafuta watu ambao hawana cha kupoteza na kuwatajia mkwanja mrefu kinoma ambao angeweza kuwapa. Hata ingekuwa wewe usingekataa. Unatajiwa mkwanja, usingekataa. Alikubali kuchukua hiyo deal. Kuna jamaa mmoja anajiita Profesa. Alikusanya vijana wake kadhaa ambao wataanza kufanya wizi wao kitaalamu miezi inayofuata. Aliwapeleka hadi nyumbani kwake kidogo ya mji na kuambia kila kitu kuhusu mpango wake na nini cha kufanya. Profesa aliwaambia wazingatie sana vitu vidogo vidogo, na ndiyo maana alichukua watu wenye uzoefu kidogo, na aliwaambia kuwa hawatakiwi kutoa taarifa zao popote na hawaruhusiwi kuanzisha mahusiano ya kimapenzi ndani ya group lao. Mapenzi yanaua urafiki, mapenzi yanaua kila kitu. Kwa aliwakataza kabisa kuanzisha mahusiano. Kila mtu akaamua kujichagulia jina. Alichagulia jina kutokana na miji tofauti tofauti. Yule dada akachagua Tokyo. Jua Tokyo wewe? Tokyo iko Japan. Msaidizi wa profesa akachagua Berlin, kule ambako kulijengwa ukuta mgumu, ambaye ameshafanya matukio kama 27 duniani kwa ya wizi. Mwingine alichagua Moscow, ambaye alianza kidogo kidogo, lakini akaona ili apate zaidi anatakiwa ajiongeze. Ni mtaalamu wa kutumia vifaa vya gesi na vifaa vyote vya viwandani, na alitumia ujuzi wake kuvunja maduka yenye vitu vingi na benki. Mwanaye Denver aliamua kuungana na baba yake. Rio yeye alikuwa amebobea kwenye mambo ya mtandaoni, yaani mwamba humwambii kitu kuhusu mtandao, ni hatari, yani ni hatari kwa kudukua, anadukua huko, anadukua huko, anadukua huko. Mapacha Helsinki na Oslo wao walikuwa ni wanajeshi na ni wale wanajeshi wakatili sana. Nairobi alikuwa ana akili sana, amekuwa akizicheki pesa toka yuko na miaka 15, anajua details zote kwenye pesa, hivyo ni mtu muhimu kwenye timu. Na mwishowe profesa mwenyewe hana tukio lolote la wizi, maandishi, na hajawahi kufuatiliwa na mtu yoyote. Alikuwa ni mtu smart sana, yani mzee mmoja mwelewa sana hivi kulia, lakini hatari, kwa sababu tu njia yake ya wizi ilikuwa haihusishi kuiba hela za watu. Profesa aliwaambia hili dili nalo litawasaidia watu na watakuwa wanaongolewa sana kwenye habari na magazeti, lakini ili kufanikisha mpango wao hawatakiwi kumwaga hata tone la damu, la sivyo watakuwa watu wabaya. Kwa hiyo inabidi waibe kitaalamu. Baada ya mwezi mmoja wa maandalizi kupita, walivaa majumpsuit na maski zao kukaa kikazi zaidi. Profesa alijua njia pekee ya wao kufika kwenye kila kiwanda, timu yake lazima iwe kwenye magari makubwa, wakiwa na makaratasi kwa ajili ya kutengeneza hela mpya, na wanahitaji kuwa wamevaa nguo za kipolisi. Waliwasimamisha maaskari na kuwatishia. Kisha Berlin akavaa nguo za kipolisi na kumwambia atakayekuwa naye awe kawaida tu. Wakati huo kuna gari la shule linawapeleka watoto kiwandani, na kuna mdada mmoja amekaa zake mwenyewe. Aliangalia pembeni na kukutana macho kwa macho na Pablo, na hakika alimvutia sana. Pablo akaenda kukaa pembeni yake na kumwomba. Alikubali, na mara shwa wakaanza kupigana denda. Yani Tokyo na Nairobi walifika pale na gari lao, na lazima wamtafute mwanafunzi anaitwa Lam ambaye kila mmoja anamjua. Gari la polisi ambalo Berlin yupo lilifika sehemu ya kukaguliwa na hatimaye waliingia ndani. Wanafunzi walijiandaa zao kwenda kutembea katika eneo hilo. Wakati huo sekretari Monica alimwambia bosi wake kuwa ana mimba. Wakati huo gari la polisi na ile gari yao kubwa iliingia kwenye kile kiwanda. Monica aliendelea kuzozana na bosi wake ambaye anaonyesha kabisa hajali kwa taarifa aliyompa. Jamaa alikasirika sana ise, maana tayari ana mke na watoto watatu na haamini kama hiyo mimba ni yake, kwa maana watoto wake wote aliwapata kwa kupandikiza mbegu zake. Rio akawafahamisha wenzake kuwa ashazima alarm zote pale tu lifti zilikuwa zinakaribia ile gari yao. Sasa wanaume wakatoka zao kwenye gari fast, wakamata wafanyakazi wote wa pale na kuwafunga. Wanafunzi walianza kukimbia kutokana na wasiwasi, lakini Lam hakuwepo. Yeye na boyfriend wake wote wanakulana tu chooni, hawana haja, wanapiga mizagamuo, wanasagamuana, yani hawakutaka hata kupoteza muda. Siku ya kwanza tu mzigo ulinika tena chooni ile hatari. Alijisikia poa sana na kuwaza kwa nini alikuwa anabana muda wote huo. Pablo akamwambia wapige picha ya ukumbusho, lakini kabla ya kufanya hivyo alimfungua kifungo na kumwambia atajulikana zaidi shuleni hapo. Dada wa watu alijisikia vibaya. Wakati anajaribu kumzuia asipige picha, walifanikiwa kumpa Tokyo signal za kujua walipo.
Aliwachukua na kuwafunika macho na vitambaa vyeusi, kisha wao wenyewe wakavua maski zao. Berlin aliwasalimia na kuwahakikishia kuwa hawatomuumiza yeyote, lakini aliwaambia tu kila mtu inabidi akabidhi simu na atoe password kabisa. Alienda kwa yule dada na kumwambia asiwe na wasiwasi, atawalinda na kingine wao ni moja ya plani yao. Wakati huo Moscow na mwanaye walifungua sehemu na kukuta mihela kibao. Mwanaye alifurahi sana, lakini baba yake alimwambia bado hatujamaliza, kwa hiyo bado sana kujiita mashujaa, maana wana bahati mpango wao ulikuwa poa. Baba yake alimwambia sasa hivi wataishi maisha mazuri, hakuna kwenda jela tena. Berlin alimwambia Monica apige simu na aseme kuwa kiwanda kimefungwa kwa muda kwa ajili ya matengenezo. Dakika 20 zilipita na majamaa waliunganisha mawasiliano yao na profesa. Hakuna signal yoyote iliyokuwa imebaki zaidi ukiachana na yao. Milango imefungwa, alarm zimezimwa na hakuna anayejua kinachoendelea. Tokyo alining'iniza simu zote juu na kuanza kufikiria kuhusu mpenzi wake. Rio aliingia na kuanza kusema ana wasiwasi, hajui kama mpango wao wa kesho utakamilika. Alidai anampenda Tokyo na hakununua pete kwa sababu tu walifungiwa ndani ya nyumba. Alimpatia medali yake kuonyesha mapenzi kwa Tokyo ikiwa na jina lake, lakini dada hakuonyesha kufurahi hivyo. Walipanga kuwa watatoka wakimaliza jambo lao, lakini kwa kesho wanatakiwa wamalize kazi na sio kufa. Huku profesa aliwaambia timu yake wajiandae, wafungue mlango na kuwasha alamu zote. Lao walisimama kwenye mlango wakiwa na mabegi yamejaa hela na silaha zao mbele. Waliokamatwa hawaelewi hata kinachoendelea, lakini yule bosi akawa anawaambia watulie tu. Kupitia maski aligundua wamebeba hela kibao na kuhisi wataondoka muda sio mrefu na kila kitu kitakaa sawa. Lakini Berlin aligundua kuwa yule bosi anachungulia na kuivua maski yake. Timu yao hawakupenda, maana walikumbuka maagizo ya polisi kwamba polisi kamwe hawaruhusiwi kujua wanachofanya, wanatakiwa tu waibe na kusepa, lakini polisi wakianza kushoot wanatakiwa warudi ndani na polisi wataona kama wamewapata. Profesa alipiga mahesabu ya muda wake vizuri sana, lakini Tokyo alifanya kitu kabla ya muda wa profesa. Mpango wao ulikuwa aende nje na hela na kuziacha mlangoni, apige risasi nje na kurudi ndani, lakini profesa hakumwambia kuwa anatakiwa afanye nini kama polisi wakianza kushoot wa kwanza. Tokyo alimwaga risasi kwa polisi na kisha Denver na Nairobi walikuja na kusaidia. Plani ya profesa ya kutomwaga damu iliishia, kwani tayari walivunja sheria. Tokyo alienda fasta kwa jamaa aliyeumia na aliona risasi ilipita kwenye uso wa Rio, lakini alipona. Denver anamlaumu sana Tokyo sana kwa kuharibu mpango wao. Wanashangaa sana kwa kilichotokea, kwani walifundishwa sana kabla ya kazi. Berlin aliamuru wa connect mawasiliano na profesa alimuuliza Tokyo kama ana mahusiano na Rio. Alikataa na alisema alikuwa anamlinda tu partner wake kwenye kazi yao. Askari Murillo alifika eneo la tukio na kuripoti kilichotokea. Kulikuwa kuna habari njema kwamba hakuna polisi aliyekufa, lakini hakuna signal kabisa na mitambo yote imekatwa, kwa hiyo hawawezi kuhack. Wakati huo Berlin anamwambia Rio kuhusu mapenzi. Alishawahi kuachwa mara 5. Alijua mwanamke ni mzuri tu, lakini akipata mtoto anapoteza mvuto wote, maana anakuwa busy na mtoto na sio baba tena. Kwa hiyo alimwambia aachane na mpango wa kumuoa Tokyo na aendelee na kazi iliyowakutanisha. Alimwambia akamchukue Lamb ampeleke ofisini na kamwe asimwache peke yake hata dakika moja. Makao makuu yao ya askari hayana mawasiliano. Murillo hana furaha kabisa kwa sababu ya harakati za siri, lakini mwakilishi mmoja alimwambia kuwa sehemu ya kutengeneza hela imevamiwa na watu wenye silaha. Baada ya majaribio kadhaa, Murillo alifanikiwa kumpata profesa. Alimuuliza juu ya maendeleo ya waliopigwa risasi. Alifurahi sana kusikia wote ni wazima. Jamaa aliomba radhi kwani hatumii sauti yake na alimwambia Murillo awape helikopta waondoke Spain. Ghafla profesa alimuuliza amevaa nini, maana mavazi anasema mengi kuhusu mtu. Angeweza kujibu swali hilo, lakini kuna watu kibao hapo na wa maana sana. Aliorodhesha wote waliokuwa wanasikiliza simu ile. Polisi mmoja alienda kwenye simu na kumwambia profesa aondoke na timu yake. Aliongea naye taratibu, jambo ambalo liliwapa wenzie wasiwasi. Profesa aliwaomba wawape wale wavamizi muda kidogo, kwa sababu hawawezi kuondoka kwa muda mchache, hivyo na wakawa salama. Murillo aliomba watoto waachiwe, lakini profesa alitaka kujua tena amevaa nini. Alimjibu amevaa shati ya blue, viatu vya high heels pamoja na suruali ya grey. Kila mtu apendezwe na tabia yake na kumuona wa ajabu. Yaani ameshikilia takriban watu 60 na bado anahangaika na mtu mmoja. Yaani ameshikilia takriban watu 60 na bado anahangaika na mtu wetu. Murillo aliagiza helikopta iende ikazunguke eneo lile la kiwanda. Kuna jamaa alijaribu kumkasirisha na kuongelea matatizo yake. Alimsisitizia kwenye kumdhalilisha, lakini Murillo alisema kumdhalilisha ni kama unataka wote walioshikiliwa wauawe. Rio anamlinda Lamb kule ofisini. Alimuuliza kwa nini amemleta hapa. Alimjibu anataka kumlinda na kumwambia avae jumpsuit. Helikopta tayari imelizunguka eneo la kiwanda na masniper wanakaa kwenye position zao. Twende kwenye sini nyingine. Sini hii inakwenda kuonyesha kipindi cha nyuma nyumbani kwa profesa ya profesa inajadili nini watafanya hela watakapozipata. Watu wanapanga mipango kabla hata hela hawajapata. Denver anataka kununua gari ya Maserati. Mwingine atampatia mapafu baba yake, maana ameharibika kwa uvutaji wa sigara. Berlin anataka kuwa na kiwanda chake cha wine. Tokyo anataka kununua kisiwa, ambazo zote zilipita. Profesa aliwaambia hata kama watanunua vyote hivyo bado watakuwa na hela nyingi sana. Kwa hiyo inabidi wawe na mawazo makubwa. Moscow na mwanaye wanataka wafanye muziki. Berlin aliwaambia watu wote wavue maski zao. Kuna kitu hakikutegemewa kimetokea. Ukiachana na helikopta iliyopo nje, aliwaambia anawapa masaa machache ya kupumzika, watawapa maji na chakula. Pia aliwaomba kila mtu avae jumpsuit kama za kwao. Yule bosi alipeleka ripoti kuwa kuna watu wenye ulemavu na wajawazito hapa. Aliwaomba waachiliwe, lakini Denver alienda na kumpa bastola ampige risasi, lakini alishindwa. Denver akamnyoshea bastola na kumwambia umeshindwa, sasa nakumaliza mimi. Lakini alikubali, lakini alipofyatua risasi haikutoka, kwani ilikuwa ni fake. Berlin aliwaambia silaha feki zitagaiwa sasa hivi kwa kila mtu, maana watahitajika baada ya masaa machache. Kazi yao ni kukubali na kuwaamini tu. Watu walielewa na kuanza kubadili mavazi yao na kuanza kuvaa jumpsuit. Morila aliambiwa hakuna kituo chochote ambacho kimepata signal. Alishangaa wahalifu wanazungumza vipi na profesa. Alipokuwa break anavuta zake sigara, aliona gari linatokea na wasindikizaji juu. Alitaka kujua ni nini kinaendelea. Alimwambia Cornell hakutakuwa na mapigano sasa hivi. Alimvuta pembeni na kumwambia amepewa oda na kiongozi wao wa juu, na ni kwa sababu ndani kuna mtu wa muhimu sana. Alison Parker ni mtoto wa British ambassador na pia ni rafiki wa malkia wa Uingereza. Kwa hiyo hakuna namna, inabidi tuingie kwa nguvu, la sivyo dunia nzima italiongelea hili kesho. Sini inayofuata inaonyesha wakati wapo training, profesa alionyesha picha na kusema mapigano yanaweza kuwepo kama kukiwa na ulazima. Polisi hawatogundua kwamba watekaji wapo ndani ya waliokamatwa, na pia walijua tu lazima kutakuwa na special force. Walijadili special force itaingilia wapi na saa ngapi. Katika wakati uliopo, profesa aliona kabisa Cornell atamshauri Molilo watumie nguvu kuingia ili kumtoa huyo binti mzima. Wakati huo waliotoka wote wamevaa jumpsuit na wamekaa chini. Yule bosi aliongea na Monica, lakini alifanya kama haoni. Nairobi aliliona hilo. Waliongea pale. Nairobi alisema anaweza kujua baba wa mtoto, lakini Monica alimjibu kuwa anataka kuitoa tu hiyo mimba. Majamaa tayari wapo na mavazi yao tayari kwa kuingia ndani. Ndani ya kile kiwanda simu iliita na profesa aliwaambia timu yake kuwa SWAT wapo nje na tayari kuingia ndani. SWAT ni kikundi maalum. Berlin aliwaambia watu wale muda umefika na wanatakiwa kufuata atakachokisema. Majamaa huku nje yamejipanga kuingia kama alivyopangana. Sehemu za kuingilia ni nne tu: mlango mkuu, juu ya jengo, emergency door na eneo la parking. Watekaji wanasubiri tu waingie ndani na waanze yao. Wakati huo Alison alipiga simu kwenye kituo kimoja cha TV. Jeshi walijaribu kuwastopisha wenzao, lakini wapi. Aliwaelezea kinachoendelea ndani ya kile kiwanda. Watu wote wamevaa sawa na wote wana mask na silaha na hawajui nani ni nani. Aliwaambia wasijaribu kuingia ndani kwa sababu polisi hawatoweza kutambua yupi ni mtu mzuri na yupi anafaa kukamatwa. Kuhakikisha maneno yake, polisi wakatumiwa picha ya watu walivyovaa. Morila alichanganyikiwa na kusema watu wema wanaweza kuuawa kwa sababu hiyo. Wale SWAT ilibidi waache kuingia ndani na timu ya profesa ilishinda shambulio la kwanza. Nairobi alienda kwa wale watu na kutangaza majina ya watu wanaowahitaji. Mwishowe waliweza kuendelea na kazi iliyowaleta, kila mtu akaingia kwenye pati yake, kwa sababu utengenezaji wa pesa unachukua masaa 24. Ilibidi wakaze sana. Vijana wa profesa wana furaha kinoma, na mmoja anasema hii ni moja ya kazi inayolipa kuliko kazi zote nilizowahi kufanya. Molilo alitoka zake na kwenda kwenye kafe na kujaribu kupigia familia yake, lakini simu ilizima. Ghafla anashangaa kumuona mtu amevaa miwani akitaka kumpa simu yake. Alimshukuru profesa na kuanza kupiga simu na kuacha message kwa watu wake. Alimaliza mazungumzo yake na hatimaye akarudisha simu huku akitaka kuondoka. Ghafla profesa akamwambia sura yake ipo kwenye TV na inakuwaje mpelelezi unatumia simu ya mtu ambaye ameteka watu? Molilo alisema kazi yake ni kufanya watu kuwa wavumilivu, kupata muda mzuri wa kupata plani mpya. Lakini kwenye hii issue watekaji wamejinunulia wenyewe muda, vitu vingi vimefungwa na radio station zote hazina signal. Maaskari wanajitahidi sana kufikiria namna ya kuwakamata watekaji, yani ambao hawana hata mawazo, wanatengeneza tu hela wenyewe. Jamaa wanatengeneza takriban euro milioni 8 kila saa. Yaani washikaji wanatengeneza mpunga milioni 8 kila saa. Wakati huo mzee baba profesa anamonita makamera yote ya polisi, na kama kuna kitu chochote wanapanga, timu yake ni ya kwanza kuwapa taarifa. Profesa alifanikiwa sana kutumia taarifa alizozipata kwa Molilo. Walitoka nje na Monica huku akimpatia karatasi asome kilichoandikwa. Wakati anasoma, kuna sniper alikuwa juu na alihisi mtu aliyekuwa karibu na Monica atakuwa mtekaji kwa sababu anamuona anampa maelekezo. Aliomba ruhusa ya kumpiga risasi lakini hakukubaliwa kabisa. Aliamua aongeze muda mwingine na wale wakaingia zao ndani. Berlin alichagua vijana baadhi kwa ajili ya kufanya kazi hapo ndani. Miongoni mwao ni Pablo na yule boss. Boss anajitahidi sana kufanya kazi yani. Na Berlin alimwambia yeye ndiyo mtu mpole kuliko wote kwenye timu. Aliwaambia kuwa atawapa dawa na kila kitu. Wale waliochaguliwa wanapelekwa basement ambapo Moscow anawapa maelekezo ya nini cha kufanya. Wanatakiwa waharibu mashine na wakirudi hawatakiwi kusema nini walikuwa wanafanya huko chini. Yaani hapo wanajitengenezea namna yao ya kusepa bila watekaji kujua. Zoezi la kuprinti hela bado linaendelea na ni masaa 20 yamepita. Sasa piga mahesabu, kila lisaa moja milioni 8 inatengenezwa Na timu inajitahidi sana kuhakikisha wanafanikiwa. Usiache kusubscribe akaunti yetu, lakini usiache kulike, comment pamoja na kushare hii movie kali ili uendelee kupata story nyingi za kutosha na hadithi nzuri. Ni mimi msimulizi wako Chief Kalala Mbwembwe Hamed Yahaya, mpaka wakati mwingine.